Kwa majina ninaitwa Zawadi Mwaikonyole, afisa kilimo mwandamizi katika Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, yaani TOSCI. Tupo viwanja vya Nanenane katika banda la Waziri Mkuu, viwanja vya Nanenane Dodoma, na tuko hapa kuelezea shughuli ambazo tunazitekeleza kupitia huu mradi wa AFDP. Kwa taasisi yetu ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania ni taasisi ambayo kipekee imepewa mamlaka ya kudhibiti ubora wa mbegu kuhakikisha mkulima anatumia mbegu iliyo bora au iliyothibitishwa ubora na TOSCI. Lakini sasa kufanya hizo shughuli zetu za ubora kupitia mradi huu wa kuendeleza kilimo na uvuvi Tanzania, yaani AFDP, tuna majukumu mengi, lakini makuu ambayo tumewezeshwa na huu mradi ni pamoja na kununuliwa magari 6 ya kufanya shughuli za ukaguzi wa mashamba, kufanya ukaguzi wa maduka yanayouza pembejeo za kilimo, lakini kubwa zaidi tuna ujenzi wa maabara ya mbegu Morogoro ambao ndio TOSCI makao makuu, na mradi ule umegharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 900, yaani bilioni 1.9. Lakini pamoja na ujenzi wa hiyo maabara tuna ununuzi wa vifaa vya maabara hiyo iliyojengwa ambao una thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.1. Lakini pia tuna ujenzi wa chumba cha ubaridi na maabara unaoendelea Arusha wenye thamani ya shilingi milioni 713. Kwa hiyo tuko hapa kwenye haya maonyesho, lakini kipekee tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi au kuwa sehemu ya watekelezaji wa huu mradi. Karibisha wananchi wote na wadau wote kwenye tasnia ya mbegu, mje mjifunze ni namna gani tunafanya shughuli zetu za udhibiti wa ubora wa mbegu hasa katika sehemu tuliowezeshwa na mradi wa AFDP. Kwa hiyo karibuni sana mzitambue na shughuli zingine nimezitaja chache, lakini mkifika bandani kwetu ofisi ya Waziri Mkuu mtajifunza mengi kuhusiana na TOSCI. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Maria Benito Msungu, ni mhaulishaji wa teknolojia kutoka Kituo cha Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Ilonga. Tupo hapa katika viwanja vya maonyesho ya Nanenane mjini Dodoma kuwakilisha kituo chetu cha utafiti wa kilimo kupitia programu ya mradi wa AFDP. Kwenye programu hii yenye lengo ya mfumo jumuishi wa kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora ili kuwezesha kuwa na usalama wa chakula, lishe, lakini pia na ustahimilivu wa mbegu katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Kupitia mradi huu tumeweza kufanya tafiti za mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya jamii ya nafaka kwa maana ya mahindi, lakini mazao jamii ya mikunde kwa maana ya maharage pamoja na choroko, lakini pia mazao jamii ya mafuta kwa maana ya alizeti. Pamoja na hivyo, miongoni mwa kazi nyingine ambazo tumeendelea tukizifanya kupitia mradi huu, tumekuwa tukirekodi vipindi mbalimbali vya kuweza kuwafikia wakulima na wananchi mbalimbali kwa maana ya wadau wa kilimo, ili kuweza kujua ni namna gani wanaweza wakapata mbegu bora, lakini pia namna ya kupata masoko. Njia nyingine ni kuandaa vipeperushi ili kuweza kuwasaidia wakulima kufanya rejea katika kanuni bora za uzalishaji wa mazao. Pia kupitia programu ya mradi huu wa AFDP, Kituo cha Utafiti TARI Ilonga tumeweza kuboreshewa miundombinu ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 15 ambayo itawezesha Kituo cha Utafiti TARI Ilonga kuweza kufanya tafiti zake katika njia sahihi na katika misimu yote, kipindi cha hasa kipindi ambacho si cha mvua. Hivyo tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanikisha katika kuwezesha kupata na njia sahihi ya kuweza kuongeza tija ya upatikanaji wa mbegu bora hasa katika kufanikisha kilimo chenye tija na ubora zaidi. Lakini pia tumeweza kufanya tafiti na kutoa elimu kwa wakulima kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutoa elimu ya namna ya kulima katika njia tofauti ikiwemo njia ya Kilimo cha matuta kufunga, yaani tied ridges, lakini kulima bila kutifua, lakini pia na kulima kwa kuchanganya, kwa maana ya kusema ni intercropping. Hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali kuweza kufika katika viwanja hivi vya John Malecela mjini Dodoma ili kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuzalisha mazao, kuweza kupata mazao yenye tija.